Habari, karibu tena. Leo tunakwenda kupika wali wa nazi. Mahitaji yetu ni mchele, tui la nazi, tui zito na tui jepesi, iliki na chumvi. Kwa hiyo utachukua tui jepesi, utaweka kwenye sufuria na utabandika jikoni. Yakianza kuchemka, utachukua mchele wako ambao umeuandaa, umeuosha, utauweka. Utaweka mchele, utaukoroga vizuri, then utaongeza chumvi kiasi kwa ajili ya ladha. Kisha utakoroga kidogo tu, alafu utaacha vichemke. Baada ya hapo, utachukua iliki utaweka iliki kwa ajili ya harufu nzuri. Utaufunika, utauacha ili maji yakauke. Baada ya muda utarudi, utaangalia kama maji yako yamekauka, basi utachukua tui lako zito, tui la kwanza lile tui bubu, utachukua tui zito, kisha utaweka kiasi, utaweka tui lako bubu. Baada ya hapo, utaugeuza wali wako, ili tui lile liingie vizuri. Kama umependa video hii, tafadhali bonyeza kitufe cha like. Pia usisahau kusubscribe channel hii. Basi utauweka vizuri wali wako, kisha utaufunika na kupunguza moto. Utaweka moto mdogo kabisa. Utaweka moto mdogo kabisa na utaacha kwa muda wa dakika 20 au 30 ili vikauke. Baada ya hapo, wali wetu ndio utakuwa kama hivyo, tayari kwa kuliwa. Asante kwa kuangalia video hii. Tukutane kwenye video ijayo.